Karibu sana.
Makamanda Peoples. Makamanda, tuzungushe ngumi namna hii makamanda, kwa sababu kazi si ndogo ya kuondoa beberu CCM. CCM ameshageuka sasa hivi kuwa mkoloni mweusi. Naomba tunyoshe mkono namna hii. Makamanda Peoples. Peoples. Asanteni sana wananchi wa Manzese. Tuko katika kipindi muhimu sana cha kuamua mustakabali wa nchi yetu. Mimi naitwa Amos Maziku, mwenyekiti wa chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Ubungo, ambao una majimbo mawili, jimbo la Ubungo na jimbo la Kibaha. Nyinyi watu wa Manzese, hususan mtaa wa Muungano, ni sehemu muhimu sana ya kiuchumi. Hili eneo likiendeshwa vizuri, watu wa Manzese mnatoka kuishi maisha yenye raha sana, lakini ni kwa sababu ya utawala mbovu na uongozi usiozingatia taratibu, mnaishi maisha ya mashida na wasiwasi. Ukiona timu inafungwa sana, ukiona timu ya mpira inafungwa sana, nani wa kwanza kumfukuza? Unafukuza kocha. Kwa hiyo mambo hayaendi vizuri ndani ya nchi, maana yake tunataka tuondoe wanaoiongoza nchi, wameshindwa kuiongoza vizuri. Wananchi wenzangu tunaoishi hapa Muungano, wangapi tunahangaika kukosa mitaji, lakini jamaa zetu wanasafiri kila siku, wako nje ya nchi, wanasema wameenda kukopa kwa niaba yetu. Wameenda kukopa kwa niaba yetu. Juzi wametoka Korea ya Kusini, wameenda kukopa bilioni 2.5. Bilioni 2.5 unaweza kujenga magorofa hapa 100 hapa Manzese. Lakini je, mwananchi mwenzangu, umeziona hizo hela? Na tunadaiwa ndugu zangu. Siku watakaposema tunagawana deni, kila mtu anatakiwa aende kupeleka hela benki, ndio tutajua hilo deni linatuhusu kiasi gani. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuna changamoto nzito sana, tunatakiwa tukasirike. Na baadhi yetu wakati tunaandikishwa kwenye serikali za mitaa, tunaambiwa watu watakuja kupiga kura wengine hapa kwenye mtaa wa Muungano. Hawakai Muungano, ila wanakuja kupiga kura Muungano. Tuwakatae. Tufanye nini jamani? Tuwakatae na tuwe na hasira na maendeleo yetu sisi wenyewe. Watu wa Muungano wanahitaji maendeleo hapa. Watoto wetu wa shule ya msingi wanaenda asubuhi, wanarudi jioni, hawajala chochote. Lakini kuna watu wanachezea hela kama nini. Kwa lazima tukasirike ndugu zanguni. Ukiona mtu anaiba kura usimchekee. Mtu akija nyumbani kwako anaiba TV utamchekea? Hautamchekea, si ndio? Hata anayecheza na kura zako hutakii kumchezea hata kidogo. Ni mwizi kama mwizi mwingine. Kwa hiyo tunatakiwa tushughulike na wezi. Kama alivyosema mwenyekiti wa jimbo, wagombea wetu wote karibia asilimia 95 wamewaondoa. Kimsingi wameondoa kwa njia haramu kabisa. Hakuna mtu hata mmoja ambaye alikuwa hana sifa. Sifa ni chache tu. Sifa ni chache tu. Unatakiwa kuwa raia wa nchi hii. Unapaswa kuwa na umri wa miaka 21. Unapaswa kuwa na akili timamu na unapaswa kusoma na kuandika. Na wanasema uwe na shughuli halali inayokuwezesha kuishi. Uwe na shughuli halali inayokuwezesha kufanya nini? Kuishi. Sasa kama mtu anaishi mjini, ina maana kwamba anajua anaweza kaishi mjini. Lakini wamesema watu wote walioandika ujasiriamali hawaruhusiwi kugombea. Nyinyi watu wa Muungano mngeomba kugombea kwamba wewe ni mjasiriamali, ukaandika mjasiriamali, usingepewa nafasi ya kugombea. Unatakiwa uandike kwamba pengine umetoka China labda, ndio watasema mnafaa. Kwa ndugu zanguni, hawa jamaa tunataka tushughulike nao. Na tunaanza hapa hapa Muungano. Tunachukua mtaa. Na mwakani tunahakikisha eneo hili la Manzese tunaweka diwani kupitia Chadema. Au mnasemaje jamani? Hii ni senta maalum ya watu waliochangamka. Kila mtu nchi hii ukimwambia Manzese anajua. Sasa watu wa Manzese watachezewaje? Si ndio? Watu wa Manzese watachezewaje? Si ndio? Lazima tusimame imara kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa. Watu wangapi wanaishi Manzese hakuna maji? Maji yako mengi tu hapo baharini ya kutosha, lakini hakuna maji. Shida ni nini? Uongozi mbovu. Maji yako kila mahali hapo, lakini wananchi hawana maji. Wananchi wangapi hawana umeme? Lukuki. Shida moja tu, uongozi mbovu. Sasa ndugu zangu, Chadema tuko tayari.
Chadema tuko tayari kuiongoza nchi na wananchi wenzako najua nyinyi mko tayari pia, ila kuna majambazi yameingilia nchi yetu. Haya ni makoloni. Kule Afrika Kusini walikuwa wanaitwa mabeberu. Manini jamani? Ma-apartheid. Kwa hiyo tusimame imara kuhakikisha kwamba ndugu zanguni tunasimama vizuri, watoto wetu tuwatetee wapate elimu wanayostahili. Umasikini unatengenezwa. Aliwahi kujisemea Mandela, umasikini unafanya nini? Unatengenezwa. Nenda shule za kata, kama utamkuta mtoto wa mbunge anasoma shule ya kata. Utamkuta mtoto wa mbunge kwenye shule ya kata? Akiugua mbunge mwenyewe utasikia ameenda sehemu nyingine kutibiwa, haendi hapa Manzese hapa. Kuna hospitali hapa. Dawa nyingi unakuta hazipo, watu wameshazinywa zote. Sasa ndugu zangu, ni kipindi ambacho watoto wetu na vijukuu watasema iko siku Manzese iliamua ikaamua kufanya mabadiliko, na muda wenyewe ni sasa hivi. Yeyote atakayecheza na uchaguzi wa mwaka huu ni halali yenu. Wangapi wanasema kwamba atakayecheza na uchaguzi wa serikali ya mtaa ni halali yetu? Naomba tunyoshe mkono. Anayeamini kwamba sasa hatutaki mchezo na mtu yeyote. Safi sana watu wa Manzese, mimi nawakubali sana. Sasa ndugu zangu, kwa sababu muda wetu ni mchache sana, nitamleta kijana msomi ambaye ameweza kusoma kwa kodi za wananchi. Akasema hapana, nitatumia nafasi yangu na elimu yangu kuweza kuwatumikia. Tangu alipotoka shule akiwa kijana mdogo, mwaka 2009 aligombea uchaguzi serikali ya mtaa aligombea. Ila kwa sababu ya ubeberu wa CCM wakamwibia kura. Kwa hiyo mwaka 2009 wakamwibia kura kijana mdogo, akasema mimi siwezi kukata tamaa. 2010 akasimama tena kwa nguvu zote, akachaguliwa kuwa diwani kwenye kata ya Ubungo. Akasimama imara. Mwaka gani jamani? Na mwaka 2015 wananchi wakamwamini, akagombea tena udiwani, wakampa udiwani. Lakini wakati huo wakasema hapana, huyu kijana makini tunampa umea. Na huyu si mwingine, naomba nimlete kwenu Mheshimiwa mstaafu Meya Boniface Jacob ili aweze kuzungumza na wana wa Manzese. Naomba tumpigie makofi makubwa sana ndugu yetu, kijana mdogo lakini amesimama imara kuhakikisha kwamba mambo ya nchi yetu yanaenda vizuri. Karibu sana mwenyekiti wa kanda ya Pwani uweze kuzungumza na wana Manzese. Asante.
Manzese mambo vipi? Hebu DJ tuwekee vizuri sauti. Muda umeenda, hamna shida, mziki tulie. Tukimaliza tutaimba mziki vizuri. Manzese mambo vipi? Mbona mmekaa kinyonge sana? Ujue Manzese mtu wa mkoani anajua ndo mjini. Sasa akija kaangalia sura zenu haziendani kabisa na Manzese. Manzese mambo vipi? Shwari si shwari? Mambo yanaendaje? Na mambo ni magumu eh? Yote hiyo sababu ya CCM. Tumepigika, hajulikani mtu mzima nani mtoto nani. Wote tumezeeka. Lakini dawa yao ni kukomaa nao, sio kurudi nyuma. Sawa sawa. Sasa ndugu zangu, leo nimekuja mtaa huu wa Muungano, viwanja hivi, moja kuwanadi wagombea wetu wa wenyekiti wa serikali za mitaa Manzese, ambapo tuna Muungano na Mferejini. Lakini vile vile tutaongea na mambo ya kitaifa ya jumla yanayoendelea. Kuna watu wetu sasa hivi, watu wengi hawajui nchi inaendaje. Zamani tulikuwa kidogo tunakuwa bize, tunaangalia taarifa habari jioni, tunasoma magazeti, tunasikiliza redio. Ilikuwa ni utamaduni wa Mtanzania. Siku hizi kuna mtu ana muda na taarifa habari? Lazima unakuwa busy na utafutaji, si ndio? Sasa huku mambo mengine yanaendelea, na moja jambo linaloendelea nimekuja kuambia, kipindi hiki ni cha uchaguzi, lakini kwa bahati mbaya hakuna uchaguzi. Kalenda ya nchi inaonyesha ni uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Wazee wetu wa taifa hili walikuwa wanatamani kila mwenyekiti wa mtaa Hawa wamechaguliwa na watu wa mtaa husika kuwa kiongozi kwenye huo mtaa. Wazee wetu wakina Nyerere, kina Kawawa, wakina Mwinyi, kina Mkapa waliweka utamaduni huo kwamba pawe na serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, na kwamba viongozi wa maeneo hayo wachaguliwe na wananchi. Sasa tuna bahati mbaya kama taifa, wenzetu wa CCM ambapo ndio chama kinachoongoza nchi hii, wamefika kipindi wanauogopa uchaguzi. Ni kipindi cha hatari kweli kweli. CCM wanaita uchaguzi ila wanaogopa uchaguzi. Tulitegemea kipindi kama hiki vyama vinawagombea, tunaenda kwa wananchi, tunanadi watu wetu, alafu wananchi wanapata wasaa wa kuchagua kati ya mgombea wa Chadema au mgombea wa CCM. Lakini CCM wanajua kwamba wananchi wa nchi hii wamekichoka Chama cha Mapinduzi, na wananchi wa nchi hii hawawezi tena kuchagua Chama cha Mapinduzi. Mwanzo tulifikiria mambo haya ni ya Magufuli, tukasema Magufuli amefariki, wamekuja CCM wengine, labda hawa CCM wa safari hii watakuwa waungwana wastaarabu. Hebu DJ weka vizuri kidogo. Ile speaker, saidieni ile speaker ikae pembeni kidogo. Kwa hiyo wenzetu wanapoangalia wananchi hawana imani nao, CCM wanachoamua hawaitishi tena uchaguzi. Hebu fikirieni, jimbo hili la Ubungo lina mitaa ya uchaguzi 47. Palikuwa safari hii kesho kutwa wenye viti 47 wachaguliwe maeneo mbalimbali ndani ya mitaa 47 kata 8 za jimbo la Ubungo. Lakini kwa sababu CCM wanaogopa uchaguzi, wameondoa wagombea wote mitaa yote, wamebakiza mitaa 8 tu wagombea wa Chadema. Kwa hiyo leo tupo kwenye kampeni, kesho kutwa tunaenda kwenye uchaguzi, lakini wakati huo CCM ameficha mitaa 39, kaiweka nyuma ya kiuno, hataki iwe uwanjani ishindaniwe. Kaweka mitaa 8 tu hadharani ndio iwe na uchaguzi, 39 ameificha. Kule Kawe, jimbo la Kawe lina mitaa 54. CCM wameondoa mitaa 51 haina wagombea, mitatu peke yake ndio imeacha Chadema wagombee. Kwa hiyo tuko kwenye uchaguzi, kwenye kampeni, lakini jimbo la Kawe CCM wameshaficha mitaa 51 ya kwao, watu wao wamepita bila kupingwa. Na msidanganywe, nimeona kuna chama kimoja eti kiongozi wao anasema oh, kuna kula ya hapana. Hiyo kula ya hapana ni danganya toto. Waziri Mchengerwa anasema kama CCM anagombea peke yake kwenye mtaa wenu, wewe ukipiga kula ya hapana hapatakuwa na wakala wa kuhesabu kula za hapana. Yaani fisi unamwachia bucha afu unategemea ukute nyama. Kama mitaa mingine CCM wameipora, wameichukua, alafu wao wanakuambia kuna sehemu watu watachagua ndio au hapana, lakini wale wengi wa hapana hawaruhusiwi kuweka mtu wa kuhesabu kura zao na kuangalia kura zao za hapana. Ndio maana tunasema wameshapita bila kupingwa. Kule Kibamba palikuwa na mitaa takribani 54. Kule Kibamba kwa mitaa karibuni 50 na walituachia mitaa 7 tu, mitaa mingine yote CCM wakaificha. Na hawajafanya jambo hili kwa bahati mbaya, wamefanya hivi Arusha, wamefanya Rombo, wamefanya Mwanza, wamefanya Singida, wamefanya Kilimanjaro, kila sehemu CCM 70% ya wagombea wa upinzani wameondolewa, wamebakisha 30%. Hiyo ndo mnagombea nao. Na hiyo 30 sio kwamba kuna uchaguzi.
Ni bora hiyo 30 yenyewe pangekuwa kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Hivi tunavyoongea, mawakala wa vyama vya upinzani tangu asubuhi wapo kwenye ofisi za watendaji kata ili waapishwe kesho kutwa waingie kama mawakala wa wagombea wa vyama vya upinzani. Tunapoongea hapa kuna watendaji hawajafungua ofisi, wamekimbia na simu wamezima. Sasa kama mtu amezima simu amekimbia, na ikifika saa 12 ndio mwisho wa kuapisha mawakala, ni mwendelezo wa kuhujumu uchaguzi wenyewe. Lakini hapa tunapoongea kuna maeneo CCM wameshapiga kura feki, wanagawana namna gani ya kuziingiza kwenye vituo ambao mitaa wanaonekana wananchi wako kidete. Sasa tumefikaje hapa kama taifa? Huu ndio upuuzi wanaofanya CCM. Ndugu zangu, wazee watu wazima hapo wanajua Mwalimu Nyerere miaka 80 alifuta serikali za mitaa. Miaka 80 kama sio 79, 78, Nyerere aliondoa serikali za mitaa. Tukaondoka kuwa na watendaji wa mitaa na watendaji wa kata, pakawa na mtu anaitwa katibu kata, wazee wa zamani wanajua. Lakini Nyerere wakati anastaafu anang'atuka madarakani, alisema moja ya jambo analojutia kwenye maisha yake ni kipindi kile alichoondoa serikali za mitaa. Ndio maana Nyerere kabla hajaondoka mwaka 84 akaanzisha mchakato wa kurejesha serikali za mtaa. Mwaka 85 wakapeleka sheria bungeni kurejesha serikali za mitaa, na Nyerere anasema anajuta kufanya jambo hilo kwa sababu madaraka ya serikali yanatokana na wananchi, na wananchi wako kwenye maflyover, wako huku chini. Yoyote anayehujumu uchaguzi wa serikali za mitaa amehujumu maendeleo yenu nyinyi wananchi. Niwape mfano mmoja. Leo hii tunalazimishwa kuwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambayo mimi sijamchagua, wewe hujamchagua. Niwaulize, mwenyekiti huyo akiwa ofisini akaomba tuchangishe hela ya barabara, nani atachanga? Wewe uko tayari kushirikiana na mtu ambaye hujamchagua? Mwenyekiti huyo akaomba tuchange hela kwa ajili ya ujenzi wa zahanati na shule, mwananchi gani atatoa hela yake? CCM hawajajifunza hayo kwa miaka 5. Wamekuwa wenyewe serikali za vijiji, vitongoji na mitaa kwa miaka 5. Maendeleo yamerudi nyuma zaidi badala ya kwenda mbele. Na ndio maana watu wa usalama wa taifa wakawaambia CCM, mkiitisha uchaguzi wa huru na haki serikali za mitaa, mkipata mitaa 10 Dar es Salaam, ombeni Mungu. Ndio maana mitaa 537 Dar es Salaam wamechukua yote, wapite bila kupingwa, wameacha wagombea karibuni 40 50. Imagine mtaa kama huu Manzese. Manzese kata yake ina mitaa 10, lakini mitaa ambayo wagombea wa Chadema wameachwa ni miwili tu, ni huu wa Muungano na ule wa Mferejini. Mitaa 8 CCM wamepita bila kupingwa. Sawa, sisi tunawaambia wao wana bunduki, wana magereza, wana mahakama, ni wababe. Hao viongozi wao 8 wakishakaa ofisini, ushirikiano nani atawapa? Nani atachanga hela taka? Nani atatoa hela ulinzi shirikishi? Labda wewe, mimi sio bwege, sitoi. Mimi sitoshirikiana na mtu ambaye sikumchagua. Katiba ya nchi yetu inasema wananchi tuchague tunayemtaka. Sheria zipo, tuchague tunayemtaka. CCM kwa sababu chama chao legelege dhaifu, na wanajua sasa hivi kinachukiwa, hakipendwi na wananchi, hawako tayari kuweka ngoma uwanjani tucheze mpira. Kwa hiyo wewe unaenda uwanjani kabla ya mechi, refa anakuja anaondoa wachezaji wako 7, anabakiza 4. Alafu timu ya mwenzio anaacha 17, 11, anakuambia mpira uendelee. Kuna mechi hapo? Na wao walijua safari hii tutasusa. Sisi pamoja tunajua Ubungo kwenye mitaa 47 wameacha 8, 39 wamechukua. Tuliwaambia wakina Mbowe, safari hii msisuse, twendeni tukatumia majukwaa haya kuamsha wananchi, kuwaambia CCM inawadharau, inawaibia na imewapuuza haki yenu ya msingi ya kuchagua mnayemhitaji. Nyinyi wananchi, siku mkiamka, si Chadema si CCM itawachezea. CCM wanafanya mambo haya kwa sababu wana uhakika kwamba Watanzania ni bongolala.
Anamuibia, anamwachia Mungu. Mungu ache kusaidia watu Palestina, aje kusaidia wewe unaibiwa na mtu na mudu. Hivi jifikirie, leo ingekuwa nchi jirani ya Kenya, kuna uchaguzi Kenya, alafu eti chama tawala Kenya kinakata wapinzani mitaa 39 kinaacha 7 uchaguzi, Kenya ingekalika? Lakini CCM huku wanajua, nyinyi hamna habari na jambo hilo. Sisi ni hewala hewala, wao wanajua ni dhaifu sawa, CCM haipendwi, lakini wanaambiana na wananchi wenyewe watatufanya nini? Hebu tuwajaribu. Wenzetu wa Kibamba waliachiwa mitaa 7. Wananchi wa Kibamba waliandamana wakaenda ofisi ya mkuu wa wilaya, wamekesha pale usiku, wameleteana mchele, wameleteana maharage, wanapika nje ya ofisi ya mkuu wa wilaya usiku kucha, polisi wako pale. Asubuhi ilipofika wamerudishwa watu 138. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake CCM hawasikii ungwana, CCM usiwasusie, CCM usiwadhirie, na CCM hawataki lugha ya upole. Ni lazima nchi hii tuamke, tuanze kuwa na siasa za nginja nginja, ndio sisi haki zetu zitaheshimiwa. Lakini kama mnatarajia serikali ya CCM iko siku italeta haki na sisi wananchi tutashinda kwa haki, tutatawala kwa haki, hiyo msahau. Kama serikali za mitaa wanafanya hivi, mwakani vipi? Maana yake tunaenda kuwa na nchi ambayo tutakuwa na miaka 10 wananchi hawachagui rais, hawachagui mbunge, hawachagui diwani. CCM wakiamua huyo awe kiongozi anakuwa, na wananchi mnachukulia tu poa. Nyie miaka 5 mnajua kilichotokea. Mmeletewa tozo, kweli si kweli? Mkapandishiwa kodi, kweli si kweli? Leo polisi tunawalalamikia watu wanapotea, ni kwa sababu bungeni hakuna mtu wa kumwajibisha waziri wa mambo ya ndani. Leo tunalalamika mafuta bei juu, ni kwa sababu bungeni hakuna sauti za wapinzani za kuwachachafya CCM. Wewe ukikaa kimya umkomoi Chadema. Mimi siku moja nilikuwa nawaambia watu, Mbowe kazaliwa familia ya kitajiri. Mwaka 84 familia ya Mbowe ina fedha kuliko familia ya Mo Dewji mwaka 84. Kila siku tunashuhudia anakamatwa na polisi, kula virungu, yuko gerezani. Sio kwa ajili yake yeye, ni kwa sababu tu ya uzalendo, kwamba uchungu wenzangu masikini, watu wenye hali duni wataamka lini ndani ya taifa hili, ni waongoze kupambana wapate maisha wanayohitaji, kwa sababu tuna rasilimali, tuna kila kitu, hatustahili kuwa masikini. Leo Lissu alikuwa na sababu gani ya kupigwa risasi? Lissu ni mawakili wa mahakama kuu miaka 30 iliyopita. Mwaka 95 Mkapa anaingia, Lissu superstar mahakamani, ana makesi makubwa makubwa, anashinda makampuni ya wazungu. Mwaka 97 Lissu anakimbia Marekani, serikali ya Mkapa inamtafuta. Anarudi hapa kwa ajili ya vyama vingi kuja kutuamsha sisi wa Tanzania. Na serikali kwa sababu inachukia anayetuamsha, Lissu anashambuliwa, anapigwa na risasi, leo ni mlemavu. Sio kwa sababu Lissu alikuwa hana riziki, si kwa sababu Lissu alikuwa haajiriki. Ukiwa na kampuni kama ya Lissu, una makampuni na mashirika yanakulipa kwa mwezi, uende mahakamani usiende mahakamani, hela inaingia. Hiki kinachokuja kumfanya anapigwa risasi ni ile roho ya kupigania masikini na watu wanyonge wa nchi hii. Lakini nyinyi wanyonge mnatukatisha tamaa. Nyinyi wanyonge mnatukatisha tamaa. Tunakuja Manzese mlikodhulumiwa mitaa 8, unakutana na aliyedhulumiwa unasema hata ningekuwa mimi CCM hao na wadhulumu. Mtu anatembea kaa hujui, anaenda anarudi. Mzee kanyongea. Au ule mwenge unatorogaga ule. Yaani unajua wanasema oh, wakidhulumu uchaguzi wazungu wanaona. Hao wazungu na wafadhili hawawezi kuiona CCM mbaya kama nyinyi wananchi mnaodhulumiwa mnacheka. Wanakuja wanakuta mnakenua mambo mazuri. Atakusaidia nani wewe? Hata Mwenyezi Mungu hawezi kumtuma malaika akusaidie. Umedhulumiwa uchaguzi, Mungu lazima aseme watu wa Manzese, watu wa Ubungo wamedhulumiwa, wamechukia dhuluma, na sura zao zikionekana kweli zimechukia dhuluma. Mimi niwapani mfano mdogo. Leo Mzee Nyerere huko aliko, kwa hiki wanacho